Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo nimekutana na yule mrembo ambaye alitokea Oman na akaja Tanzania, Dar es Salaam, akaenda, lengo lilikuwa ni kumsurprise mpenzi wake, lakini akakuta huko kumbe mpenzi wake naye ana mpenzi wake. Mambo yalikuwa mengi sana, na kama utakuwa ulishuhudia video hiyo, nafikiri utakuwa ulimuona Kiredio ndo mtu ambaye aliendesha operation nzima. Sasa leo jitihada za kumtafuta huyo dada zimefanikiwa. Mbele ya kamera tuko na huyo dada, tunataka tuende kufahamu mambo mengi zaidi, hiyo siku ilikuweje, lakini pia je, nini kinachoendelea mpaka sasa? Dada, kwema?
Mambo mzima, unaendeleaje?
Safi, mzima? Naendelea vizuri. Hali yako ikoje?
Kawaida tu.
Mambo yanaenda?
Safi.
Naonekana mrembo sana.
Nashukuru, mi mzuri. Wewe unanionaje?
Na mimi
Unanichukuliaje kwanza?
naona ni mzuri.
Mi mzuri. Niambie.
Nataka tuanzie hapa. Unajua nilivyoona video yako huko kwa Kiredio, sikupata bahati ya kuwa karibu sana na wewe. Nimeona kumbe wewe ni mwanamke mwenye ndevu. Hiyo pengine labda inakupa usumbufu kiasi gani au una enjoy kiasi gani kuwa ni mwanamke ambaye una ndevu zako bwana?
Kwanza sio wanawake wenye ndevu tuna nyota zetu. Yaani mwanamke yote mwenye ndevu mkimwangalia lazima awe na allergy ya pesa. Tuna pesa na tunajiamini. Yaani tuna jeuri ya kumweka mtu yote chini akatulia akakaa. So unamuona Frank nimemhifadhi, nimemweka sehemu ametulia.
Na amekutenda.
Amenitenda ndo kama hivyo. Frank amezingua sana. Ndio maana hata nimeamua kumblock Kiredio. Kwa sababu Kiredio inaonekana kwamba yeye ndo alikuwa chanzo, alikuwa anajua kila kitu. Kwa sababu mimi nilipofika Tanzania nikampigia simu Kiredio. Nikamwambia njoo nichukue nipeleke Mikocheni kwa mpenzi wangu. Lakini pale mimi yani ili zile dalili siku, yani baada ya kukuta ile tukio nikagundua kabisa Kiredio kuna kitu alikuwa anakifahamu ambacho kwamba alikuwa ananificha. Kwa hiyo bado nikamwambia kwamba usipo, yani mimi sikujua kama ataposti hili jambo litafikia mtandaoni. Kwa sababu mimi lengo langu sikutaka yafike huko, kwa sababu ilikuwa ni kama issue private, inakuwaje ameposti. Nikampigia mpaka simu nikamwambia vipi, mbona umefanya hivi? Unaona hao mimi si yani kuna kitu fulani alizingua sikupenda. Kwa hiyo nikaamua ni mblock, ni mnafiki.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Pengine wewe ulijuana vipi na Kiredio na hiyo siku ambayo unakuja umeshuka pale airport ulimuita vipi yani? Ilikuwaje mpaka siku hiyo mkawa pamoja na Kiredio?
Kiredio kama Kiredio mimi namfahamu. Mimi si nilikuwa naishi hapa Bongo. Kwa hiyo mimi namfahamu kulingana na kazi zake za challenge. Mimi nilikuwa najua tu anafanya zile challenge. Kwa hiyo nimemuita pale kama surprise, kama nataka nikamfanyie surprise mpenzi wangu. Si unajua Kiredio analinda mahusiano. Sometimes ambayo yani ukiona mahusiano yako yaelewi, unaweza ukamtumia Kiredio akakuonyesha kama una mtu sahihi ama hauna mtu sahihi. Kwa hiyo mimi nilifanya vile kuangalia kama Kiredio, je, huyu mwanaume yupo sahihi? Kwa hiyo mpaka tunaenda pale mimi sijui chochote. Nafika pale ndo namkuta yule mwanamke ndani. Na yule mwanamke kumuuliza anadai kwamba yeye ndo mwanamke wake. Yaani ni kitu ambayo yani sijui nisemeje, nikata mudi. Yaani mpaka sasa hivi bado sijakasa. Lakini yani mimi nimepotezea kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, natafuta. Kwa hiyo nina uwezo wa kumweka mtu yote ndani kama hivi. Kwa hiyo vitu vyangu mimi nilichukua funguo yangu ya nyumba, nilichukua funguo ya pikipiki, ninavyo tu nimeviweka saizi. Baadaye nafikiri nitatafuta mtu kijana ataendesha. Maisha yataendelea. Kapoteza yeye, sijapoteza mimi.
Pengine lengo la kumfanyia surprise, pengine wewe matarajio yako yalikuwa ni yapi sasa baada ya surprise yako kuifanya?
Mimi lengo langu nilikuwa nataka tu nione, je, ana mapenzi na mimi? Ana mapenzi na mimi. Kwa sababu hata zile pesa nilizokuwa namtumia hazikuwa zinafanya kazi ambayo pesa nilizokuwa namtumia hazikuwa sawa. Yaani alikuwa anafanya matumizi yake inaonekana mengine. Kwa sababu nimekuta hata nyumba anayoishi ni tofauti na ile pesa niliyokuwa nalipa.
Kwa hiyo matarajio yako pengine ulihisi labda utamfanyia surprise fulani ya kibabe, atakupokea kwa shangwe, utamkuta. Nataka kujua yani kitu ambacho matarajio yako wewe ya.
Matarajio yangu mimi yani nilitaka nimfanyie surprise. Unajua hivi mwanaume wangu nimemwacha siku nyingi, yani kuna vibe fulani. Unajua surprise inakuwa na vibe fulani kuliko mtu ile unampa taarifa, unaona. Vile vile watu walikuwa na comment hiyo begi tupu. Hapana, mimi vitu niliviacha vilikuwa vinakuja nyuma. Vimekuja nyuma. Kwa hiyo siwezi kubeba mizigo mingi kwenye begi. Kama hivyo.
Pengine Oman huko unajishughulisha na nini, na pengine ulikaa kwa muda gani?
Oman nilikuwa nafanya kazi. Nimekaa miaka 2. Nilikuwa na mkataba wangu ndo kama umeisha.
Na ulikuwa hujaonana na Frank kwa miaka 2?
Yeah, Frank tangu niondoke nilikuwa sijaonana naye. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo, ndio maana kama nimfanyie surprise ndio nikakutana na hicho kitu.
Ukapigwa na kitu kizito.
Nikapigwa na kitu kizito. Nimeogopa wanaume.
Umekoma.
Nimekoma.
Hivi kwani Frank ulijuana naye vipi labda? Pengine enzi hizo za mahusiano yenu ulijuana naye vipi na alikuwa ni mwanaume wa namna gani?
Frank nilikuwa naye kwenye mahusiano. Nilikutana naye hapa hapa Dar es Salaam wakati nipo Dar es Salaam. Ndio mwanzo wa Frank kufahamiana naye.
Alikuwa ni mwanaume wa namna gani enzi hizo?
Alikuwa tu ni mwanaume mpole, mkimya, mstaarabu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajiaminisha kwamba huyu ni mwanaume ambaye ananifaa. Naweza nikawa naye, tukasapotiana, tukasaidiana, tukafanya jambo likaenda.
Alikuwa sawa.
Safi kabisa.
Akapata mwanamke mwingine.
Ndio hivyo sasa amepata mwanamke na mwanamke mwenyewe wa kawaida. Kawaida sana, wa kawaida sana.
Sio pisikali.
Yaani mimi haingii hata kidogo.
Sawa. Stori yako imevutia watu wengi sana, lakini imeacha maswali mengi pia. Miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza ni inawezekana vipi mwanamke akawa anahonga, yani anahudumia mwanaume? Kwenye stori yako umesema ulimnunulia pikipiki, sijui umempangia, lakini pia ulikuwa unamtumia pesa za matumizi. How hiyo inakuweje?
Okay. Mapenzi bana hayachagui. Yaani vile vile, yani mkipendana hakuna kusema kwamba labda mwanaume ndo anatakiwa aonge tu. Na wala mimi sikuwa namuonga, tulikuwa tunasapotiana kwa sababu nilikuwa nampenda. Tuna future, tulikuwa na mpango wa kuoana. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa nahonga mimi. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mchumba wangu mimi. Sio kwamba nilikuwa naonga. Naonga kitu gani? Na wanaosema kwamba hawawezi kuonga kwa sababu tu hawana. Ukiwa hauna lazima uone kama vile leo unaonga. Lakini si watu tunatoa. Ukiwa nayo unatoa, sio kuonga.
Hivi kwa haraka haraka, pengine ni vitu gani ambavyo ulimpatia Frank? Sisi tunaita kuhonga, ni vitu gani ambavyo ushawahi kumpatia Frank ukiachana na ile pikipiki ambayo umeisema na ulivyompangia nyumba?
Ni kwanza vitu vingi sana nilikuwa namtumia nguo. Nilikuwa namtumia nguo, viatu, yani vitu vingi sana. Kupendeza kote alikuwa anapendeza kwa sababu yangu. Yani vitu vingi naweza nikasema, yani sijui niseme nini. Na nilikuwa na mpango wa vitu vingi sana na yeye. Nyuma kidogo nilinunuaga tena na bajaji. Kwa hiyo vitu vingi.
Kwa hiyo ushawahi kumnunulia bajaji?
Yani ni vitu vingi. Yani basi tu.
Unajua kuna comment zinasema Frank ametuangusha. Umeziona?
Kwa kweli amewaangusha, na ndio maana sasa hivi sitaki kabisa mahusiano. Sasa nimeamua nitulie tu, sitaki mahusiano.
Sawa. Mwanamke ambaye anamhudumia mwanamke, sisi huwa tunamtafsiri kwamba ni mwanamke ambaye pengine hajiamini na uzuri wake, kwa anaamua atumie pesa ili aweze kumshawishi mwanaume. Pengine comment kama hiyo wewe huoni kama inakuataki na inakugusa moja kwa moja, wewe unaweza ukajitetea vipi?
Hapana. Sasa mimi unanionaje? Mimi mzuri. Kwa nini unanionaje mimi? Kwani mimi ni mzuri, kila idara nimetimia. Mimi ni mwanamke mzuri na nina hela.
Nzuri naona
Na hela ninayo.
kwa sababu ya kuhonga.
Yaani mimi siwezi kusema naonga kwa sababu nina mpenzi wangu nikimpa siongi. Na hata mwanaume anayesema anaonga sio kweli. Huwezi kumuonga mpenzi wako, unampa. Mimi yule nilikuwa nampatia kwa sababu ni mpenzi wangu, nilimpenda.
Swali kubwa sasa, kama ulikuwa unampenda na ulimpa kwa mapenzi, kwa nini baada ya kuachana umemnyang'anya?
Nimemnyang'anya kwa sababu amenikosea. Nimeona kwa sababu unajua angenikosea tu labda kwa kufuma message, lakini nimeona kabisa na kwamba ana mtu na anaishi naye. Kwa hiyo siwezi kuacha vitu vyangu vikawa na kawa navyo mwanamke mwingine, siwezi kufanya hivyo. Hata kama ni wewe usingeweza.
Sawa. Na ni kwa Frank pekee ambako umekuwa ukimhudumia au pengine hata mahusiano yako before pia ulikuwa na tabia hiyo ya kuhudumia wanaume?
Hapana. Ni Frank tu nitokea kumpenda.
Kwani Frank kabila gani huyo?
Ukimwona utamuuliza. Usije kunichimba maswali mengine bwana, ukimwona utamuuliza huyo Frank.
Sawa. Pengine ni kipi haswa kilikuwa kinakuvutia kwa Frank kwa kipindi hicho?
Okay, mimi ni mgonjwa wa wanaume weusi. Napenda sana mwanaume mweusi. Kwa hiyo nikimwona mwanaume mweusi nachanganyikiwa. Kwa hiyo Frank ana rangi fulani hivi nyeusi inanivutia, ilikuwa inanimaliza. Yaani ni mwanaume mweusi mimi navurugwa. Yaani mimi nikimwona mwanaume mweusi nachanganyikiwa. Napenda sana wanaume weusi.
Ukiona wanaume weusi unachanganya
Sana.
na ugonjwa wako.
Yaani wanaume weusi nawapenda sana. Saruti maua yao wapewe.
Sawa. Kwa hiyo ndo umemwacha rasmi au umejipa muda wa kufikiria kama unaweza kumsamehe?
Sina muda wa kupoteza. Yaani nimekwambia nimemblock. Yaani siku na mblock Kiredio na yeye nikamblock.
Sawa. Nimeona hiyo ambayo umesema umemblock Kiredio, watu wakasema mbona kama Kiredio namuonea yeye hahusiki.
Ah, okay. Kiredio anahusika kwa nafasi nyingine. Kiredio anahusika kwa nafasi nyingine. Kiredio nilimwambia asposti. Yaani mimi sikutegemea ataposti. Kwa nini alipandisha mtandaoni? Kwa sababu mimi sikujua, kwa sababu ile ilikuwa ni issue ya kawaida tu. Yaani mtu ungebaki. Kwa sababu hata wewe usingekuja hapa kumtafuta. Sasa inakuwaje anatrendisha kitu kama kile? Kwa sababu ni vitu vya aibu ajabu sana. Mimi sikupenda. Kwa hiyo tukaonekana kama kiki fulani. Yaani kuna wengine wamechukulia kama kiki, sijui nini. Sasa maneno yamekuwa ni mengi. Lakini mimi sijapenda alichokifanya.
Kosa la Kiredio ni kuposti mtandao.
Kosa la Kiredio kuniposti mtandaoni.
Hiyo si anawasanua wanawake wengine ambao wapo nje.
Angeniambia, mimi angeniuliza. Kwa hiyo kujikuta tu napost, naamka asubuhi watu message kibao, simu nyingi. Vipi usharibu huko? Akasema nini? He, kwa Kiredio nampigia simu imekuwaje? Oh, ilikuwa hivi na hivi. Nikamwambia sijapenda tabia yako. Nikamsema sijapenda tabia yake.
Sawa. Mpango wa kuingia kwenye mahusiano mapya pengine itakuchukua muda gani?
Saizi hapana kwa kweli. Acha tu nikae single. Ila nikiamua mimi mwenyewe ndio tunachukua mwanaume namtaka mimi.
Sawa. Vipi kuhusu idadi ya wanaume ambao wamekuwa wakikufuata ili wapate kitonga cha kuhudumiwa?
Ah, ni wengi, DM imejaa. Tangu ile siku DM imejaa. Tangu ile siku DM imejaa. DM imejaa. Unajua DM kujaa?
Na wanataka kuhudumiwa.
Nimegundua vijana wengi wanapenda sana mteremko. Nimegundua hilo. Yaani vijana wengi wanapenda sana kulelewa. Kwa hiyo DM ni wengi sana wameni, naomba yaani unajua ile na Kiredio nasikia huko comment, sinaona huko mtandaoni, naona Kiredio wana comment kwenye page yake na naona huko. Vijana wengi wanataka kulelewa. DM nyingi sana. Vijana watafute hela, watafute kazi. Kwa sababu mambo ya kutegemea kulelewa sio mambo mazuri. Kwa sababu yani, hebu angalia kama Frank kaishia wapi? Je, sasa hivi analala wapi, anaishi wapi? Kwa sababu ya kupenda vitonga, watafute hela. Watafute maisha yao wenyewe private, wajitegemee. Maisha ya kulelewa sio maisha mazuri. Kwa sababu muda wote unaweza ukamwagwa. Si kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Watu watafute hela, waache kujaji.
Na kiwango chako cha juu kabisa ambacho ulishawahi kumpatia mwanaume, sisi tunasema ulimhonga, pengine ni kiasi gani au ni kitu gani cha thamani?
Nimewahi kumuunga milioni 10.
Huyo huyo friend.
Ndiyo nilimtumia.
Mashallah.
Kwa hiyo atazimisi sana.
Sawa. Ukifika wakati wa wewe kuingia kwenye mahusiano mapya, pengine ni vigezo gani ambavyo utavizingatia? Tuachane kwanza na mali ya milioni 100. Vigezo gani utazingatia?
Yaani saizi, yaani na hiyo mahari milioni 100 lazima ihusike, lazima awe mwanaume mpambana. Kwanza kabisa mwanaume mweusi. Awe mpambanaji. Muonekano, naangaliaga muonekano. Alafu na awe na kipato. Sasa hivi sitaki kulea mtu, awe na kipato, anajiweza, anajimudu.
Na milioni 200 pembeni za mahali. Sasa sitaki mahusiano, nataka tu ndoa. Mwenye mahali yake milioni 200 aje anioe.
Milioni 200.
Milioni 200.
Ya nini?
Milioni 200. Kwani milioni 200 yani wao wanaotolewa mahali milioni 2, milioni 3 huwa ni za nini?
Sio kama shukrani kwa wazazi kwa kumlea mtoto wenu.
Sasa ndio hiyo sasa mimi ndo nasema milioni 200.
Mahali milioni 200.
200. Kwa sababu
Sasa utaua vijana.
mimi kwa sababu ni mzuri. Kwa sababu mimi mzuri nalingana na hiyo milioni 200. Wewe unanionaje? Mimi mzuri.
Uzuri unao, lakini kwenye milioni 200 hapo huoni kama kuna shida?
Shida gani?
Vijana watatoa wapi milioni 200?
Unajua wewe na wewe tafuta hela. Niwache kuona milioni 200 ni hela. Unajua nyie vijana sasa ndio hamna hela. Unaamka asubuhi, nimesema juzi natumia milioni 1 kwa siku, watu wamepaniki huko wana maneno. Kitu gani? Milioni 1 kwa siku ni pesa? Eh? Milioni 1 kwa siku ni pesa?
Sio pesa.
Sio pesa, watafute hela, waache manunguniko. Milioni 1 sio pesa bwana. Hapa Dar es Salaam maisha magumu haya yanahitaji hela. Ukiamka asubuhi unahitaji pesa. Ile salamu yako tu inahitaji pesa. Kwa hiyo milioni 1 kwa siku sio kitu kidogo.
Umesema unatumia milioni 1 kwa siku. Hebu tupe mnyumbuliko wako.
Sijasema natumia milioni 1 kwa siku. Nilisema nilivyotoka mtoko wangu wa jana wa ile nani interview nilivyokuwa nimebeba. Nilikuwa nilisema kwamba nipo na vitu vya milioni 4. Kwa hiyo kwamba milioni 1 ni mavazi. Pochi yangu nilikuwa nimebeba pochi ya 300,000, nimebeba nguo yangu 300,000, 600,000. Eleni nimechonga 300,000 kwa Sonara, umeona? Aya, nikiangalia na kitu, yani vitu nilivyokuwa nimebeba pale, nimevaa. Sio, umenielewa, na kiatu inafika milioni 1. Nikiangalia simu yangu nikamwambia simu milioni 3. Sasa nikamwambia ni milioni 4, nimetoka na milioni 4. Ndo maana yangu.
Wenzetu pesa mnazitoa wapi hizo?
Tunazitoa kwa sababu naambia mtafute hela.
Hamtupi michongo, mnatuambia tafuta hela, hamtupi michongo.
Si ndo kama hivi, mtafute hela. Mwache kupunguka, yani maneno chuki nini, yani mtu ana panic. Unajua ukiwa na hela una panic ovyo ovyo eh? Kuna watu hawana hela kwa unakuwa una panic ovyo ovyo, akisikia maneno yani mtu akiongea kitu kidogo anakikuza. Lakini watu tunaishi. Unaambiwa kwamba sema sina hela, usiseme sasa hivi hatuna pesa.
Sawa. Pengine wewe maisha yako ni kazi gani ambayo pengine au ni biashara gani ambayo inakuweka mjini zaidi?
Mimi na biashara nyingi. Si ndo kama hiyo biashara, na biashara nyingi sana.
Nasikia huko Oman ulikuwa unauza magari kweli?
Nilikuwa nauza magari, wewe ulivyosikia ndo hivyo. Mimi mpambanaji. Mimi na mambo mengi mjini. Kwa hiyo yani biashara tutakayosikia nilikuwa naifanya Oman, ujue ni hiyo hiyo. Kwa sababu hata nikikwambia nilikuwa na biashara hii huwezi kuniamini. Bado watu wata comment, sio alikuwa na hiyo. Hapana, mimi nilikuwa na biashara zangu huko.
Sawa. Watu walivyoona ile title ya kwamba umetokea Oman, umekuja Dar es Salaam na ni mkazi wa hapa Tanzania. Watu walihisi pengine ni vile ambavyo tumezoea kusikia watu ambao wanaenda Oman ni kwa ajili ya kazi za ndani. Wakasema au dada watu wanaenda kufanya hizo kazi huko Oman. Pengine unaweza ukasemaje mrembo wetu?
Siwezi kukataa wala kukubali komenti zao wala nini. Hata kazi za ndani nafanya. Kwa hiyo yani mimi siwezi kujaji sana. Wajue tu nilikuwa nafanya basi nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Usingeweza kuona.
Nilikuwa nafanya kazi za ndani. Sasa niseme nini? Kazi za ndani hizo nilikuwa nafanya. Sasa wao wenyewe wameshasema mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani. Mimi nitasema nini? Kwa hiyo lazima niwakubalie tu.
Sawa. Utaendelea kuhudumia wanaume au pengine ndo umekoma?
Siwezi, saizi nataka yani siwezi. Ndio maana nimekwambia mwenye milioni 200 atokee ndo anione. Saizi sitaki tena.
Maskini hawana nafasi.
Wakatafute maskini wenzao. Maskini anapendwa na mamake mzazi.
Sawa. Pengine neno moja kwa wale watu ambao walikuwa wakihisi pengine ilikuwa ni historia ya kutengeneza, unawaambia nini?
Wanapoteza muda kwa sababu unajua usitaki kumwaminisha mtu kwenye maisha. Yaani usitaki kumtumia nguvu nyingi kumwaminisha mtu hiki kitu jamani mimi, usitumie nguvu nyingi sana. Na nimeona wamesema ilikuwa ni kiki sui nini, watajua wao, lakini watu ambao wananifahamu na walionipokea airport wanajua, wameniona. Na wengi walifahamu mimi nilikuwa nimesafiri. Ila hawakujua kama nilienda wapi. Sasa kama wao wanaona ni story ya kutengeneza, na wao watengeneze. Kwa nini nitengeneze story ili weje?
So trend
Ili iweje kwanza ni trend? Ni mimi ndio kwanza leo nimeanza kutrend. Wewe ulikuwa unijui. Umenijua sasa kama unanijua kitambo inakuwaje na wewe mwacheni mambo yangu, mimi sitaki muda mwingine maswali ya kipumbavu wasinichanganye akili yako.
kitambo kitambo na
Kwa sababu hiyo ni upumbavu, mimi siwezi bwana. Kutrend kitu gani? Mimi nani? Mimi najulikana muda tangu yani kitambo. Sasa na trend kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufumaniwa ni trend. Usenge ujinga huo.
shukrani kwa muda.
Asante. Kwanza nimechoka jamani, nimechoka.
Umechoka na nini?
Please, nimechoka na maswali. Hebu niache bwana. Niache, usinipotezee muda wangu. Nimechoka. Bana maswali yamekuwa mengi, mara mambo ya kiki. Unajua nimejisikia vibaya sana mnavyokuwa mnasema mambo ya kiki. Na nyie wale wale mpoto, wale wale wote na Mbengo TV kwa taarifa yako naambia umbea wote. Kwa sababu wote waandishi wa habari na nyie wale wote wanafiki. Wale wale mkishoto hapa mambo yeye ilikuwa ni kiki wale wale wote. Kwa hiyo mimi siangalii wote ni wanafiki nyie. Sitaki hata kuhangaika na nyie.
Nafikiri ni kiredio peke yake.
Sitaki, toa kamera yako na wewe, yani sitaki maneno na wewe. Toa, nimeshatosha, naomba niondoke.